Ya leo ya karibu watoto ya Mungu katika mafundisho ya magharibi ya leo. Ya karibu tusikie Mungu anataka sema nini nasi magharibi ya leo. Kuna sauti yenye Mungu alipenda aseme na wewe magharibi ya leo. Kuna sauti yenye Mungu alitaka kutoa siku ya leo, nami nisikie sauti yake. Anataka mie na weye tusikilize, tutege sikio letu ili tuweze kusikia neno lake. Na ndiyo maana ninataka kusema karibu dada, karibu kaka. Ninawakaribisha nyote kwa jina la Yesu Kristo. Ninakusalimu weye mama uko pale, weye dada uko pale, ninakusalimu muloko yangu, mtoto wangu, kaka yangu, kila mtu ninamsalimu kwa jina la Yesu. Karibu, karibu, karibu sana. Tuweze kusikia Mungu anataka nini juu ya maisha yetu. Mungu anataka tufanye nini? Mungu anataka nini kwetu? Mungu anataka tufanye nini? Amen, amen. Na ndio maana tunapasha tuikale katika roho. Mafundisho yenye tutasikia siku ya leo, najua hautatoka bure, najua hautaregrete. Kuna neno moja utasikia ndani ya maisha yako itakusaidia kwa ile yenye uko nayo. Najua ulishasikia mahubiri mengi, ninajua unajua mengi sana, lakini kunaweza kuwa ingine neno enye unaweza kuongeza kwa hii ya siku ya leo, kwa maana neno la Mungu linasema tujae neno. Anasema tujae. Sasa sijue kama wewe ulishajaa. Mie niko hapa siyajaa neno, ningali na kiu, ningali na njala ya kusikia neno la Mungu, siyashiba bado na siyatosheka. Na ndio maana Mungu anasema tujae neno, tujae. Kama tungali hapa kudunia, tungali tunapumua, tunatembea, hatuyajaa neno, hayatutawala neno, hayajaa ndani mwetu. Na ndio maana tuko hapa magharibi ya leo. Kila wakati Mungu anatupatia muda, tunafika mbele yenu, ni kutaka sie bote tusaidiane, tutiane moyo katika hii safari tunaitarajia. Ni kutiana moyo na kukumbushana kenye mi sijue mi nakijua kwako, kenye ujue unakijua kwangu. Ndio maana tuko hapa batoto ya Mungu. Karibu sana wewe mwenye uko pale, ita mwingine mwenye uko pale, partage na mtu mwingine. Uko na Facebook, unaweza ukashare watu wengine banabarikiwa kutokana na weye. Sapoti kazi ya Mungu, Mungu naye atakusapoti kwa yale yote utamuomba. Wakati utainua mikono yako na kumwambia Baba nikumbuke, Baba unisaidie, Mungu atakusaidia, kwa maana na wewe unamsaidia kutafuta nafsi za watoto wake. Wakati tunakwambia partage neno la Mungu, unakatala kupartage. Kisha saa ingine utapiga magoti unamwambia Baba nisaidie. Mungu atakuangalia na jicho gani? Mungu atakuangalia na jicho gani wakati utapiga magoti? Kwa maana ninajua uko Mkristo, ninajua uko mtoto wa Mungu, ninajua unapenda kwenda mbinguni, ninajua uko na matatizo, kwa maana ukikuwa Mkristo wa kweli hautakosa matatizo. Najua uko na shida nyingi zinakuzunguruka, na mimi najua kama kila wakati unapigaka magoti uko namuomba Mungu. Sasa wakati utamuomba Mungu unapiga magoti, utamwambia Mungu nini? Hautasikia aibu ya kumwambia Baba nisaidie, Baba nitoe katika hii shida, Baba nitoe, nipanguze hii machozi, Baba angalia shida niko napitia, Baba angalia watoto yangu, Baba angalia bwana yangu. Kweli Mungu atakuangalia na jicho gani? Wakati tulikuwa mimi na wewe hapa nakwambia share pale, batoto ya Mungu nabo babarikiwe, unakatala kupartage, unakatala kushare. Kweli Mungu atakuangalia modele gani? Kwa maana katika kitabu cha Mithali anasema ninawapenda wanipendao, nao wakinitafuta kwa bidii wataniona. Kweli unampenda Mungu kama gisi anasema? Anasema anapenda tu wenyewe wanampenda. Maanake mtu mwenye hampendi Mungu, Mungu hamupendi. Mtu mwenye ana business na Mungu, Mungu hamupendi. Mtu mwenye hapendi kusapoti kazi ya Mungu, Mungu hamupendi. Haleluya. Haleluya batoto ya Mungu. Na ndio maana tujifunze kumpenda Mungu na maisha yetu yote na akili zetu zote. Amen, amen. Tujifunze kumpenda Mungu. Tuende kusoma neno la Mungu kwanza hapa mbele ya kuanza yote, mbele ya kusoma. Haleluya, haleluya wanduku, Mungu anisaidie sana. Nishakuwa haraka, napenda nianze soma neno la Mungu, lakini haingeliwezekana, bado hatujakaribisha Roho wa Mungu aweze kuwa pamoja nasi. Baba, katika jina la Yesu ninakushukuru tena Papa, ninakuwa mbele zako tena, ninakuwa mbele za watoto wako Baba, nionekanie Baba, kuwa pamoja nami, sitaweza mie peke. Nakuja Baba kusema asante kuanzia asubuhi mpaka magharibi hii. Baba, umenilinda, nimetembea huku na chini, nilipanda milima na mabonde. Baba umenilinda, umenikinga Papa. Nilikutanana na maksida munjia, lakini mie Baba nilikuya mpaka kufika kunyumba, umenifikisha mpaka kunyumba. Baba, mimi ni nani? Nilikupa nini Papa? Nilifanya nini Baba juu nitendea yoyote? Baba, ni neema yako yote, ni neema yako tu Papa, kwa maana unasema unayafanya yote kwa mapenzi yako, unafanya mambo yote kwa matakwa yako, kwa mapenzi yako. Basi Baba, ninakushukuru kwa maana uliona ni vema nionekane tena siku ya leo Haukupenda na mimi nifariki au nifanye aksida kwa bali walikuwa munjia. Basi Baba, ninakushukuru, na ndio maana Baba sitanyamaza kimya, sitakosa neno ya kusema, sitakosa Baba, maana umenipatia uhai, umenipa pumzi, niko mzima wa afya, na ndio maana Baba kinywa changu hakitanyamaza kusema asante Bwana. Nitakushukuru asubuhi, midi, magharibi, nitalitangaza jina lako, jina lako kuu juu ya majina yote. Baba, nionekanie magharibi ya leo. Ona hiki kinywa kinataka Baba kunena neno lako, hiki kinywa kinataka sema jina lako Baba. Takasa hiki kinywa changu, kilishateta watu, kilishanungunika, kilishasema maneno mengi yasiyokupendeza. Basi Baba, takasa hiki kinywa na damu yako Yesu Kristo, uweze ukakitumia ukaachilia maneno yako mengi katika kinywa hiki, kiweze kutoa neno lako, kiweze kutaja jina lako. Atakayesikia sauti yako asirudi jinsi alivyokuwa, iweze kumubadilisha Papa. Na ndio maana Baba ninakuja mbele zako kwa kusema unisamee, unirehemu, unioshe kwa damu yako, unioshe Papa mwili wangu mzima, unitakase Baba, maana ninajua kweli sistahili, ninajua niko mchafu kwa kweli, ila neema yako tu ndio inanifanya nikuwe hapa Papa, maana unasema unawanyeshea mvula wazuri na wabaya, na ndio maana Baba niko hapa. Basi Baba unitumie kama chombo, uonekane kwangu, sema, sema ndani mwangu ili niweze kuhudumia watoto wako. Basi Baba ninakushukuru kwa maana utakuwa pamoja nami. Roho Mtakatifu niwezeshe, Roho wa Mungu kuwa pamoja nami, usinipungukie. Roho wa Bwana tawala mahali hapa, tawala huyu dada na huyu kaka, ninawaacha mikononi mwako magharibi ya leo. Endelea kuwavunja, kuwafinyanga, ili waweze kupokea neno lako, ili waweze kupokea neno lako kwa furaha, waweze kulipokea neno lako na kutetemeka na kuogopa. Basi Baba tunakushukuru, tunasema asante kwa maana utaenda kuwavunja na kuwapondaponda ili waweze kuikala pale na kusikia neno lako Bwana. Basi Baba uwaonekanie magharibi ya leo, wafunike kila mmoja wowote mwenye kokote kwenye aiko na mwenye atafata video hii nyuma, Baba umfunike kwa damu yako. Atakaposikia video hii Baba asibaki gisa alivyokuwa, aweze kupokea kitu ndani ya maisha yake. Basi Baba tunakushukuru, endelea kuonekana. Chochote kisio kwa mapenzi yako katika video hiki tunakiharibu kwa jina la Yesu Kristo. Mapepo yote ya wachawi ya walozi tunaikemea kwa jina la Yesu Kristo. Pepo za kutoka kaburini, pepo za kutoka baharini, pepo za kutoka maporini, pepo zote za kutoka mahali kokote kusiotaja jina lako tunakemea, tunaharibu kwa jina la Yesu Kristo, tunaharibu kwa jina la Yesu Kristo. Video ninaiacha mikononi mwako, chochote kisio kwa mapenzi yako ninakiharibu kwa jina la Yesu. Kokote sauti yangu itakuwa, kokote video itakuwa, kokote sura yangu itakuwa, Baba ninafunika na damu yako Yesu Kristo. Atakayegusa video hii, atakayegusa sauti yangu, atakayegusa hii foto Papa, basi Baba kutanana naye. Acha damu ya Yesu Kristo iweze kutiririka katika video hii, damu ya Yesu Kristo iweze kutiririka katika sauti hii, damu ya Yesu iweze kutiririka Papa. Tunasema asante Baba, kwa maana utakuwa pamoja nasi. Ulisema Baba tukuombe na utatupatia, na ndio maana Baba tunaomba utuonekanie katika yote tutakaposema hapa. Basi Baba, tanda hema yako juu yetu, tufunike na hema lako lisiyopeperuka na pepo. Baba tunakushukuru, tunasema asante. Tutaanza na wewe kama Alfa na tutaumaliza na wewe kama Omega. Basi Baba tunakushukuru, tutaanza na wewe, tunasema asante Bwana kwa neema yako yote, tunakushukuru kwa yote Baba tunayoyasema mahali hapa. Basi Baba, acha tuanze na wewe katika jina lako Yesu Kristo, tunaomba na kuamini, tunasema amen, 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 watoto ya Mungu. Haleluya. Haleluya, watoto ya Mungu. Mungu niangalie kidogo. Haleluya, haleluya, watoto ya Mungu. Sijui kama mnaniona mzuri pale, niko naona saa vile giza inaniingilia, sijui kama ni hai, sijui watoto ya Mungu. Ya haleluya, watoto ya Mungu, ninawapenda kwa jina la Yesu, ninawasalimu nyote kwa jina la Yesu Kristo. Haleluya, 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 watoto ya Mungu, haleluya, haleluya, haleluya. Ninawasalimu nyote kwa jina la Yesu. Kuna neno nzuri yenye iko hapa yenye Mungu alipenda tusikie leo, watoto ya Mungu. Kuko neno yenye iko hapa yenye Mungu alipenda tusikie. Wamama, ninawasalimu, mukaribie wamama. Karibu, karibu katika neno yetu ya siku ya leo, watoto ya Mungu. Karibu, karibu. Ya, karibu watoto ya Mungu. Tuanze kusoma neno. Tuanze kusoma neno watoto ya Mungu. Karibu, karibu, karibu. Kuko neno yenyewe nilikuwa napenda nianze soma hapa. Haleluya, haleluya, haleluya watoto ya Mungu. Nakuwa tena wapi mimi hapa? Mtanisamee ni vale mataratara sione.
Francine, Mungu akubariki. Uliniita sikukamata simu yako mtoto wangu, nilikuwa busy, nisamee sana kabisa. Nilikuwa busy mtoto wangu, nisamee. Nisamee dado, nisamee, nitakuita tu. Amen, amen. Batoto ya Mungu, tunakuwa siku za mwisho. Yesu anakuya. Yesu anakuya. Yesu anasema tuwe tayari. Anasema tuwe tayari. Sijue kama kule kwenye uko mtoto wa Mungu, kama uko unajitayarisha. Sijue kama uko unajitayarisha mtoto wa Mungu. Ya, ingelikuwa heri ujitayarishe mtoto wa Mungu. Kwa maana hatuna muda tena. Siku zimeisha watoto wa Mungu. Siku zimeisha watoto wa Mungu. Siku zinaisha, siku zinaisha. Na wenyewe niko natafuta, mbona sivione watoto wetu? Siku zinaisha. Ya, siku zinaisha. Yesu Kristo anasema tujitayarishe tuwe tayari. Ya, anasema tuwe tayari watoto ya Mungu. Anasema tuwe tayari, tujitayarishe watoto ya Mungu. Tujitayarishe watoto ya Mungu, tujitayarishe, tujitayarishe. Ya, niko natengeneza kwanza nani mzuri. Naona saa vile giza inaniingilia humo. Kama juu sikuwasha taa rono. Ya, siyue. Ya, sijui kama sikuwasha taa njo maana. Sijui kama mnaniona sawa watoto ya Mungu. Juu niko nawasha na Biblia yenyewe sione mzuri, niko naona sawa vile giza. Ya. Haleluya watoto ya Mungu. Ya, sijui kama uko tayari mtoto wa Mungu, sijui kama uko unajitayarisha, sijui kama uko unajitayarisha, kwa maana Yesu anasema tuwe tayari. Siku zimeisha. Ya, siku zinaisha. Ya, ingelikuwa ni heri ujitayarishe mtoto wa Mungu. Ya. Sijui kama mnaniona watoto ya Mungu, hamunisalimie hata hamulaki. Mko mnaniangalia tu watoto ya Mungu. Si munisalimie yako. Mulakilaki pale watoto ya Mungu. Mimi nishawasalimia mwe wote, lakini mwe wote unawakia kimya, amunisalimie. Mungu akubariki Françoise, Francine. Françoise, Mungu akubariki mtoto wangu, ubarikiwe sana. Ya, ubarikiwe sana. Ya, ubarikiwe sana. Karibu sana. Mungu akubariki sana. Nina mimi nawasalimu nyote kwa jina la Yesu. Riziki, ninakusalimu dada. Ninakusalimu Rwagamba Kampi, ninakusalimu kwa jina la Yesu Kristo. Ninamsalimu Dorisipa. Dorisipa, Mungu akubariki, karibu sana. Ya, ni kuna neno moya niko natafuta hapa ili tuweze kuisoma watoto ya Mungu. Ya, nilikuwa napenda niiseme tu kwa kichwa yangu juu mimi naijua, ya, lakini nilikuwa naona yo Yesu wangu, watoto yangu munisaidie, munisamee venye vinakuwa hapa ni vya hatari. Ya, venye vinakuwa hapa ni vya hatari. Kwa jina la Yesu Kristo, shetani hushindwa kwa jina la Yesu Kristo. Ya. Haleluya watoto ya Mungu, haleluya. Haleluya, niko natengeneza tala. Ya, tala iko inanigeukia giza iwake mzuri hata. Ya. Ya. Yesu wangu we, inakuwa leo hivi. Vitu vinanisumbua sana leo leo. Sijui ni nini banduku, sijui kama mnaniona pale, mnaambia kama mnaniona, mimi sivione hata. Kama imagineti ndio inanifanya hivi. Hamunambia hata watoto ya Mungu kama mnaniona, mnanishangala tu. Naona mko mnanishangala tu watoto ya Mungu. Mnaambia kama mnaniona sawa hivi. Françoise, niko sawa dada, mbona useme? Watu ya Facebook ni hatari. Watu ya Facebook ni hatari. Niko naangalia juu na Biblia yenyewe niko nasoma siioni. Kama mko mnaniona rono. Shetani anataka kuniingizia giza hivi banduku. Sijui kama mnaniona hivi. Acha tu nibakie hivi. Ya, acha nibakie hivi. Sijui kama mnaniona. Jambo jambo, sijui kama naonekana sawa juu Biblia yenyewe siko naiona, niko na vile giza.
Yeah. Karibu, karibu watoto ya Mungu. Ya, neno ya kwanza nilikuwa nataka kusema ile siku tulikuwa tunafundisha mafundisho ya bamama. Ya, tulikuwa tunasema bamama juu ya kuheshimu waume zao. Nilikuwa nasema makisha network ikatusumbua. Ya gisi network ikafika na jikata tu, nilikuwa siamaliza mafundisho ile ya mama ikakatika tu. Ya ilijikataka tu na mimi nikaona sitaongeza tena, nikasema nitaifanya siku ingine. Ya, na ndio maana nilikuwa nasema ya leo niko na ingine mafundisho ile yenyewe nilikuwa nafundisha ile siku sikuimalizaka, nitaimalizia. Ya, nitaimalizia kwa maana haiyaisha. Ya, haiyaisha. Na gisa haiyaisha. Ya, hii ni nyingine ya siku ya leo. Ya juu mafundisho ya bamama iko mingi sana, mafundisho ya bamama haishaki. Ya juu si bamama tuko na mambo mengi sana. Tuko na mambo sana mengi sana. Tukisema tuianze hapa tutaanza fata miezi 3. Tuko tunafundisha neno la Mungu, tunalifundisha maneno ya bamama na haitaisha. Ya bamama biko na mambo mengi sana. Na njoo maana niliona mwe niruke nisifundishe ile ile nilete ingine. Lakini hii nayo inakuwa sasa vile nataka kunizingua, ngoja niiache. Amen, amen. Ya nilikuwa napenda kuisoma, mimi sikuiandika chini. Vitu viko vingi mkichwa, acha tuiache. Acha tuiache vile watoto ya Mungu. Amen, amen. Tunaenda kusoma katika jina la Yesu kitabu cha Kumbukumbu la Torati. Njoo nilikuwa napenda nianzie pale. Kitabu cha Kumbukumbu la Torati. Kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 8 mstari wa ngapi? Ngoja niangalie ni mstari wa ngapi. Kamata Bible yako usome, kamate kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 8 mstari wa, ngoja niangalie. Mungu wangu, mbona sioni ile verse hapa? Samahani watoto ya Mungu. Ah, ah. Mbona inanichanganya hiyo nduku? Mtanisame kidogo watoto yangu. Niko napenda nibasomee, mimi naijua mkichwa, mimi sitaki niiseme tu bila kuisoma. Juu watu leo wanakuwa wanapenda ni maandiko. Batu wanapenda maandiko sana. Sasa na ifo tuko tunasoma maandiko njoo bakwe wanajua kama vitu viko serious. Ah, inaenda wapi?
Sikuitayarisha, njo maana hii Biblia nilikamata tu mkichwa tu. Hakuna Mungu kama wewe. Amen, amen. Tunasoma katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati 6 mstari wa 4. Kamata Biblia yako, Kumbukumbu la Torati, Kumbukumbu la Torati sura ya 6 mstari wa 4, tunasoma kwa jina la Yesu Kristo. Amen, amen. Njo neno nilikuwa nataka nianzia kwa watoto ya Mungu. Tutaenda kusoma katika jina la Yesu Kristo. Amen, amen. Sikiliza e Israeli, Bwana Mungu wetu, Bwana ndiye umoja. Amen, amen. Nawaza tunasikilizana. Sikiliza e Israeli, Bwana Mungu wetu, Bwana ndiye mmoja. Nawe mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote. Nawaza tunasikilizana hapa watoto ya Mungu. Nawaza munasikia hii neno iko hapa, ni neno ya kawaida enye munakuwaka munasikiliza kila siku, lakini hii neno batu banaikamatia, banaikamata kawaida. Hii neno ya Mungu batu wanaikamata tu kawaida, lakini ni neno nguvu sana, ni neno ya ajabu sana, lakini batu wanaikamata tu samuza ya unasikia gisi banasema hapa, sikiliza e Israeli, Bwana Mungu wetu, Bwana ndiye umoja. Nawe umpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa nguvu zako zote, na maneno haya ninayokuamuru leo yatakuwa katika moyo wako, nawe uwafundishe watoto wako kwa bidii na kuyanena uketipo katika nyumba yako na utembeapo njiani, ulalapo na uondokapo. Yafunge yawe dalili juu ya mkono wako, nayo yatakuwa kama utepe katikati ya macho yako. Amene. Amen, amen, batoto ya Mungu. Tunasoma kuanzia mustari wa 4 mpaka mustari wa 8. Na waza tunasikia neno enye inasemekana hapa batoto ya Mungu. Neno enye inasemekana hapa batoto ya Mungu, banasema hivi, neno la Mungu linasema aseme tumupende Mungu wetu kwa akili zetu, kwa moyo wetu, kwa akili zetu zote. Anasema tumupende kwa akili zetu zote, kwa moyo wetu wote, kwa nguvu zetu zote. Amen, amen. Na maneno haya uyashike, ndio kisi wanasema uyashike maneno haya ninayokuamuru leo, yatakuwa katika moyo wako, nawe uwafundishe watoto wako, uwafundishe watoto wako ukiikala ndani ya nyumba na watoto yako unabatia pale, unabafundisha mumupende Mungu wenu kwa moyo wenu wote, kwa akili zako zote, kwa nguvu zako zote, kwa pesa zako zote. Amen, amen, watoto ya Mungu. Hii neno njo nilikuwa nataka kuanzia hako watoto ya Mungu ya kwa maana hii neno batu wanaikamata tu kirahisi rahisi. Unajua, wakati unasoma neno la Mungu na unaikamata kirahisi kirahisi, haiko mzuri, haiko mzuri kukamata neno la Mungu kirahisi rahisi. Ni mubaya. Ikamate na nguvu na uzito, itakusaidia. Kama batu leo abiko wanasaidiwa na neno la Mungu, ni kwa juu banakamata neno la Mungu, akisoma anaikamata kirahisi rahisi, haikamati na uzito wake, hapendi haiko na tafakari neno la Mungu. Amen, amen. Tujiulize sasa, mie na weye, eske kweli tunampenda Mungu kwa moyo wetu wote? Tunampenda Mungu kwa moyo wetu wote? Njo mimi nataka kuuliza watoto ya Mungu. Tunampenda Mungu kwa moyo wetu wote? Unampenda Mungu kwa nguvu zako zote? Unampenda Mungu kwa mali zako zote? Ile ni neno nilikuwa nataka kuuliza watoto ya Mungu. Eske tunampenda Mungu kwa nguvu zetu zote?
Kwa mali zetu zote tunampenda Mungu vile vile? Lakini huku na gabula, kuko ngambo yenye unampenda Mungu na ngambo yenye umpendi Mungu. Kuko ngambo moya yenye, kuko ngambo moya unasemaka hapa kabisa mimi namtumikia Mungu. Akikishafika fasi nyingine unasema a a, hapa kabisa, hapa tumutie kwanza Yesu pembeni. Hapa hapa tumutie Yesu pembeni. Eh, ba mama. Ndio vile kweli. Fasi nyingine na kwasi tumutie Yesu pembeni kwanza. Hapa kwanza tutapigana, hapa kwanza tutachambana, na mimi niko mtu, niko na mwili. Unamutia kwanza Yesu pembeni, unasema tupigane kwanza. Unamutia kwanza Yesu pembeni, unamvula, unasema tujibiane kwanza, na mimi niko mtu, niko na nyama. Lakini hapa tunasikia neno anasema tumupende kwa nguvu zetu zote, kwa mali zetu zote, kwa roho yetu yote. Magharibi ya leo, mama yangu unaniangalia pale, unapenda nini mu maisha yako na nguvu zako zote? Unapenda nini mu maisha yako na akili zako zote na mali yako yote? Huko unatumikia mali yako, ile mali yenye uko nayo, huko unaitumikisha juu ya nini? Huko unaitumikishia wapi? Nguvu zenye uko nazo huko unazitumikisha kunini? Akili yako iko inatumika kunini? Sorry watoto ya Mungu, kikohozi kinanitesa. Anasema tumupende kwa akili zetu zote, kwa mali yetu yote, na kwa utajiri wetu, na kwa mawazo yetu yote. Tumupende. Mawazo yako pale kwenye uko, dada yangu, unawazaka nini? Uko unawaza nini pale kwenye uko? Orke mawazo yako unapasha kuwaza neno la Mungu. Nguvu zako ziko uko nazo, uko nazitumia kazi gani? Mali yako uko naifanyisha kazi gani? Mawazo yako uko unawaza nini? Nguvu zako, akili yako. Juu kila mtu apendake akwe kiwelewele, kila mtu anapendaka na mimi niko na akili, na mimi niko na akili. Akili zako uko unazitumia modele gani? Juu hapa alishatuambia tumupende kwa nguvu zetu zote, kwa akili zetu zote, na tusisahau tuambie na watoto yetu. Wakati tunaikala munyumba, tuambie na watoto yetu. Njoo kisa anasema tuambie na watoto yetu wakati tunaikala katika manyumba. Tuambie na watoto yetu tuambie Mungu anapasha kupendewa modele gani. Na lazima tuifunge kama upeto wa macho yetu kokote tuingiapo tutokapo. Dada, jiulize sasa magharibi ya leo, nguvu zako uko unazitumia modele gani? Nguvu zako zote zenye Mungu alikupatia ziko zinaishia mkampani. Nguvu zako zote Mungu alikupatia, zenye Mungu alikupatia zinaishia, nguvu zenye Mungu alikupatia kufanya kazi ya kutumika sana juu ufanye nini? Upate materiere ya dunia. Nguvu zako zenye uko unatumikia leo, uko unakuwa, uko, nguvu zenye uko nazo zenye Mungu alikupa juu ya ulimwengu. Nguvu zenye uko nazo uko unazitumia mkukunya pombe, uko unazitumia mkutukana batu, uko unazitumia mkufanya ukahaba, mkufanya mambo ya ulimwengu enye haitakufaidia kitu, mtoto wa Mungu. Akili yenye uko nayo, juu sasa akikwambia hauna akili, hautakubali, utasema wanakudharau. Kweli uko na akili. Sasa zile akili zenye uko nazo, mama yangu, rafiki yangu, ile akili yenye unajiona sasa na mimi nakuwaka na akili. Juu kila mtu apendake amuite kiwelewele, kila mtu anapenda kusema na mimi niko na akili. Dada, zile akili zenye uko nazo ziko zinafanya kazi gani? Akili zenye uko nazo leo, juu unasema Mungu anasema na akili zimutumikie. Uko unatumika, zile akili zako ziko zinafanya kazi gani? Ziko zinafanya kalikile gani? Juu uko na akili ya kalikile. Uko unafanya hizo akili zako ziko zinafanya kazi gani? Mawazo yako anasema tumutumikie, aseme tumupende na kwa mawazo yetu. Mawazo yako uko unawaza nini? Uko unawazia batu nini magharibi ya leo? Mawazo yako iko inawazia batu nini magharibi ya leo? Uko unawazia batu nini? Pesa zako zenye uko unatumikia, anasema hapa tumupende na kwa pesa na kwa tumutumikie na kwa franga zetu, tumupende na mali zetu zote. Ndio kisa anasema munipende na mali zenu zote, tumutumikie na mali zetu zote. Ile franga yenye uko nayo uko unaifanyisha kazi gani? Franga yenye uko unachokea, unaenda kukampani, unatumika franga yako, unapata masheke zako, huko unazifanyisha kazi gani? Huko unafanya taxi hapa, hii wakati tunakuwa wakati wa mataxi, wakati unapata ile franga yako ya taxi, huko unaifanyisha kazi gani? Kazi gani huko unatumikisha ile franga yako ya taxi? Franga gani, kazi gani uko unatumikisha ile franga yako huko unapata kila wiki? Huko unaifanya kazi gani?
Ndio maana watoto ya Mungu, mbingu haiko ya kucheza nayo. Mbingu haiko ya muza kama gisi tunaiwazia. Gisi tunawazaka mbingu haiko njo gisi iko. Tunawaza mbingu ni ya kwenda kwenda tu. Kwa maana katika kitabu cha Ufunuo anasema Yerusalemu mpya iko na mipaka, balisha ipima. Inapimiwa na watu wenye wataingia ndani, ilishapimiwa zamani. Ilishapimiwa. Muswaze itaingia ingia tu hivi. Yerusalemu mpya balisha ipima, iko na kilometri, iko na mametri, iko na nini, inapimwa. Musiwaze mbingu ni ya gisi watu wanasema ni kwa neema. Hapana, tumeokolewa kwa neema. Sa vile mie niko hapa, nilikuwa mwenye zambi sana, nilikuwa mama mubaya sana, lakini neema ya Yesu imeniokoa. Nimeokolewa kwa neema, ndio maana mimi nasimama hapa. Lakini nikifanya tena zambi zenye nilikuwa nafanya zamani, nikizirudilia, ile inakuwa yangu tena. Ile inakuwa yangu. Nilishasafishiwa na damu ya Yesu Kristo. Damu ya Yesu Kristo haitakuwa inanisafisha kila siku. Naenda matope, naanguka kila siku, kila siku nafanya bumalaya, nilikuwa malaya, nilikuwa mwizi, nilikuwa katoa mimba, Yesu ananisafisha. Kisha kesho tena mie narudilia ile mimba, natoa mimba, nafanya bumalaya, nakunya mapombe, nafanya nini? Aseme damu ya Yesu kila siku itanisafisha. Haiko vile watoto ya Mungu. Haiko vile watoto ya Mungu. Haiko vile watoto ya Mungu. Mali yako iko inafanya kazi gani? Kutoa sadaka mkanisa huku unatumikia franga kukampani, unatumikia franga, unatumikia franga, unaenda kutoa sadaka, unapata kama ni $500, $600 kila wiki. Unakamata zile franga dolare moya, mama. Hey, anasema tumutumikie na kwa pesa zetu zote. Wakati unaenda kutoa sadaka, dada, hakuna kenye kinafichama kwa Yesu Kristo. Wakati unaenda kutoa sadaka, huko unaenda kutoa sadaka musaka, mimi unaenda kutoa sadaka, Mungu anaiona. Mungu anaonaka ile sadaka yako enye huko unaenda unatoa. Unatoa $1 unaifanya fanya hivi. Unaenda kuitia mule. Na siku ulitoa $20 wala $10, unapenda kila mtu aone kama ulitoa $10, hautaikunja, unaipeleka hivi. Unaenda itia kukikapo, kila mtu aone kama ulitoa $20. Siku ulitoa $1, hautajua, hautapenda mtu wa pembeni ajue kama ulitoa. Unamtumikia Mungu wako modele gani? Unamtumikia Mungu wako modele gani? Kwa maana anasema ninawapenda wanipendao. Wakati unatoa $1 na ulipata $600 kule kukazi, eske unampenda Mungu? Haumpendi Mungu. Franga yako huku unaitumikisha modele gani? Nguvu zako unazitumikishia wapi? Akili yako iko inafanya kazi gani? Mawazo yako iko inafanya kazi gani? Batoto yako huku unabambia nini wakati unikala nabo munyumba? Huku unabambia nini? Huku unabambia ukubwa wa Mungu. Huku unabambia gisi Mungu anapasha kuwa. Juu anasema hapa tuikale na batoto wetu mumanyumba, tuwaikalishe pale tukibambia kwa utulivu, kwa polepole tukabambia, tuwaoneshe Mungu ni nani. Kwa maana ukiweza tu hii kumpenda Mungu na nguvu zako zote na akili zako zote na kila kitu. Lakini leo Wakristo wa leo tulishakuwa wadhaifu. Tulishakuwa wadhaifu, hatupendi kumpenda Mungu na akili zetu zote na nguvu zetu zote. Hatupendi. Tunapenda Bukristo wa bulezi bulezi, Bukristo wa kuregea regea, Bukristo wa udhaifu. Unamtumikia gisi unataka. Sikia katika kitabu cha Wafilipi gisi wanasema. Sikia hapa gisi wanasema katika kitabu cha Wafilipi. Tutaenda kusoma katika kitabu cha Wafilipi. Kitabu cha Wafilipi ngapi? Tutasoma katika kitabu cha Wafilipi sura 2 mstari wa 12. Twende kusoma katika jina la Yesu Kristo. Basi wapendwa wangu, kama vile mlivyotii siku zote, si wakati mimi nilipokuwa tu na nilipokuwapo tu, bali sasa zaidi sana mimi nisipokuwapo. Aseme litimizeni wokovu, aseme utimizeni wokovu wenu. Narudia hapo mara tatu. Utimizeni wokovu wenu, utimizeni wokovu wenu wenyewe kwa kuogopa na kutetemeka, kwa maana ndiye Mungu atendaye kazi ndani yenu. Ndiyo Mungu atendaye kazi ndani yenu.
Wakati tunamwabudu, na sisi anasema hapa, tutimize wokovu wetu tukiogopa Mungu, tukitetemeka, kwa maana Mungu ni Mungu wa kuogopesha, ni Mungu wa kutetemesha. Anasema tutimize wokovu wetu na kuogopa na kutetemeka, kwa maana yeye ni Mungu mwenye boga, ni Mungu wa kutetemesha, ni Mungu wa ajabu, ni Mungu wa ukisikia neno lake unatetemeka, ni Mungu wakati unakuwa mkanisa akisema musimame unasimama, ni Mungu wakati unasikia neno lake unaogopa unatetemeka, ni Mungu wakati wanakuambia mkie kumaombi unatetemeka, unaogopa. Lakini Bakristo wa leo hawamuogope Mungu, hawatetemeke wakati wanasikia neno la Mungu. Maneno ya Mungu ilishakuwa ni upuuzi, maneno ya Mungu ilishakuwa ni bure, maneno ya Mungu haina kazi kwabo. Dada, huku unatetemeka wakati unasikia neno la Mungu, wakati unaona mahubiri huku unatetemeka, wakati unaona mhubiri pale ku Facebook anapita, wakati huku unashusha shusha simu yako, huku unashusha simu wa Facebook, WhatsApp, unashusha Instagram, unashusha TikTok. Wakati unakutana na mhubiri unapigaka stop, unashushaka eh? Unakutana na mhubiri unashusha. Ah, bali tokee kule, tulishateseka na watumishi ya Mungu, balisha tusumbua mahubiri, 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 tutachoka, tutachoka. Ole wako. Ole wako, mbingu ziko zinakuona. Mbingu ziko zinakuona. Anachunguza mioyo na viuno, anajua makusudi ya moyo. Wakati haujaanza kusema, Yesu Kristo anajua moyo wako. Kuwa makini wakati unasikia neno la Mungu, tetemeka. Wakati unasikia neno la Mungu, ogopa. Mwambie Baba, sitaweza mie peke. Baba nisaidie niweze kusikia neno lako na kutetemeka, niweze kusikia neno lako na kuogopa. Mungu ni wa kuogopesha, Mungu ni wa kutetemeka. Mungu awabariki sana. Hiyo ni point ya kwanza. Tunaenda ku point ya pili. Tunaenda ku point ya pili. Mama yangu, dada yangu, kaka yangu, nilikuwa na peni yangu hapa, sijui mimi naitia watoto ya Mungu. Na njoo hii. Tunaenda ku point ya pili. Point ya pili ni hii tunaenda hako, kisha tutafikia kwetu tuko tunaenda, watoto ya Mungu. Point ya pili, nataka kukuuliza dada, batu bengi utakia kukutana mtu iko na mastresi, iko analia machozi. Bwana yake anamkatala, analia machozi. Anakosa watoto, analia machozi. Banamfukuza kunyumba, analia machozi. Batu bengi banaliaka. Batu bengi na sasa niko nasema kuko batu banaliaka. Asa ba mama sie tuko bakalialia. Tunaliliaka bure. Saa yote tunalia machozi, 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 machozi. Bwana yako akikukera mnyumba akisema hivi unalia machozi. Ukisikia bwana yako alitoka nje alikuchiti unatoa machozi. Ukisikia watoto yako wanashindikana unalia machozi. Dada yangu, ingelikuwa heri hiyo machozi huko unalia leo hausingeilia. Ungepanguza machozi, kwa maana kuko machozi zenye hazina maana. Kuko machozi zenye hazina maana. Uko unalia nini saa hii? Saa hii machozi yako iko inatiririka, unapanguza machozi, uko unalia nini? Juu ya mastresi bwana anakutesa, juu watoto wanakutesa, juu bibi anakutesa, juu ulikosa kazi, ulikosa mtoto, ulikosa kufanya mariaji, ulikosa bwana, njo machozi unalia. Bana kusumbua munyumba, unakosa kazi, unakosa franga, njala, unakosa nini? Bile benye unakosa bila kufanya machozi, unatiririsha machozi. Mama yako anakufa unalia machozi. Baba yako analia anakufa unalia machozi. Mtoto wako anakufa unalia machozi. Nataka kuuliza magharibi ya leo, machozi gani huko unalia mtoto wangu siku ya leo? Mama yangu, rafiki yangu, machozi gani huko unalia? Machozi gani uko unalia siku ya leo? Pale kwenye unaonekana dada, kokote kwenye uko na hii video kwenye utaifuata kule mwisho, mtoto wangu, hii video wakati wowote mwataifuata hata mwisho. Wewe mwenyewe uko unaniangalia, dada yangu, mloko yangu, rafiki yangu, mtoto wangu, mkubwa yangu, machozi gani uko unalia sai? Machozi gani uko unalia sai? Kwa maana mie nilikuwa kalialia. Ngoja niwaambie bana batoto yetu, kila siku nikifundisha na kuwaka nasikia maisha yangu iko inakuya kwangu. Mara mingi maisha yangu na kuwaka naisema hapa na hamutajua kama niko nasema maisha yangu. Mie nilikuwa kalialia. Nilikuwa naliaka bure batoto ya Mungu. Nilikuwa nalia kidogo, akinifuata hivi kidogo nalia, nalia. Asa Bwana kinigusa hako, Bwana kinipatia ma stress, nalia, nalia, nalia. Baba inangu akinifanya hivi mimi nalia, baba inangu akinichokoza mimi nalia. Nilikuwa mtu wa kulialia bure. Magharibi ya leo unalia nini?
Magharibi ya leo unalia nini? Nakuuliza dada, umo kuna niangalia pale, machozi gani uko nayo? Mama yangu ananitesa, bwana yangu ananitesa, watoto yangu wananitesa. Unakosa hiki, unakosa hiki, bananifukuza, sina nafasi ya kulala. Bananionea juu baba yangu alishaka kufa. Bananionea juu mama yangu alishaka kufa. Wewe machozi brrr, brrr, unalia. Ingelikuwa heri ungepanguza ile machozi. Kwa maana ile machozi unalia ni ya bure sana. Ile machozi huko unalia magharibi ya leo ni ya bure. Wewe unakosa renti, nakosa kunisaidia. Nisha kufa mimi peke na mabile, niko na watoto yangu mie peke, sina bwana, sina bibi, nateseka na watoto yangu mie peke, bibi aliniachaka. Batu wanalia, wanatoma machozi ya kila modele. Sikia magharibi ya leo nikwambie kaka yangu, nikwambie weye mama yangu, dada yangu mko unaniangalia. Ingelikuwa heri, ingelikuwa heri, ingelikuwa heri machozi yako, machozi yako, ile machozi yote yenye tuko tunalia kwa hii wakati, Mungu hajue ile machozi. Mungu hajui ile machozi. Kuko machozi yenye Mungu anataka kuona uko nalia. Kuko machozi yenye Mungu anataka nione niko nalia. Machozi ya samani, machozi ya bei, machozi yenye wanapima kukilo, inapima vilo. Kuko machozi wakiitia kumuzani inapima kilo. Kuko machozi wanaipima kumuzani inaleta inapima inapeze. Machozi ya samani, machozi yenye iko na nguvu, machozi yenye Mungu anaikamata, bamalaika wanakamata machozi yako banaipeleka mbinguni. Aseme kuko banakamataka machozi yetu tunalia, ile machozi ba malaika banainyangula banaipeleka mbinguni, banasema Baba, angalia machozi ya mama Liliane, angalia machozi ya mama Liniona, angalia machozi ya dada fulani, angalia machozi ya kaka fulani. Haleluya, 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 watoto ya Mungu. Aseme kuna machozi ya samani, machozi yenye Mungu anataka banaipelekaka mbinguni, banaipima kumuzani. Uko nalia machozi gani? Ile machozi uko nalia iko na kilo? Ile machozi uko nalia leo iko na samani? Machozi gani uko nalia, mtoto wa Mungu? Na uliza magharibi ya leo, mama yangu kuna niangalia, nini nakusumbua mu maisha yako mpaka unatoa machozi? Machozi yenye inatiririka bure. Machozi unalia kisha unapata pressure. Machozi unalia kisha unakuletea magonjwa juu ya kulia. Maana wakati unalia unasikia moyo unanyonga. Wakati unalia na uchungu unasikia moyo wako unanyonga. Na mwisho ya roho kunyonga unapata malali ya roho. Unapata pressure. Machozi gani uko unalia? Bwana alikuletea mbanda. Batoto banakutesa. Batoto ya bwana yako habakuone yako. Batoto ya bibi yako habakuone yako, habakuheshimie tena. Bwana kuheshimishe mbele ya watoto yake. Unajua kukosa mtoto, kukosa pesa. Unakosa nini mtoto wa Mungu juu ulie machozi? Ile machozi yote kunalia ni machozi ya bure, machozi yenye haina thamani, machozi yenye haina chochote. Mungu ajue hiyo machozi uko nalia. Mungu kuna machozi iko anatafuta kwako. Mungu kuna machozi iko anatafuta kwako, ili wa malaika wanyangule ile machozi na waibebe mbinguni. Machozi gani uko nalia? Machozi gani niko nalia siku ya leo? Jiulize sasa, machozi gani? Na unakamata na mshwari unapanguza. Unapanguza machozi, unapanguza machozi, unapanguza machozi. Machozi gani uko nalia? Ingelikuwa heri lia machozi enye ba malaika, kwa maana pale kwenye uko kuko malaika uko karibu yako, na ule malaika iko anakamata machozi yako wakati unamaliza kuilia, bana inyangulaka ile machozi yako, banaipeleka mpaka mbinguni. Ba malaika banaonesha, Baba, angalia machozi ya mtoto wako, Baba, angalia machozi ya mjakazi wako, Baba, angalia machozi ya garso wako, angalia machozi ya huyu baba, angalia machozi ya huyu mama, angalia machozi ya huyu mtoto, angalia machozi, angalia machozi ya huyu mjakazi, huyu mjane, angalia machozi ya huyu mtumishi wa Mungu, angalia machozi ya wayatima, angalia machozi ya wafungwa, angalia machozi ya wagonjwa. Wa malaika wanakuwa wanabeba machozi yetu. Machozi gani uko nalia magharibi ya leo? Machozi gani uko nalia? Machozi gani uko nalia? Kuna machozi yenye Mungu anataka kwako aone kunatoa ile machozi, machozi ya kilo, machozi ya samani, machozi yenye iko na samani mbele ya Mungu. Wakati watakamata machozi yako wanaitia kumuzani, ionekane, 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 ionekane kuwa na kilo. Machozi gani uko nalia? Unataka nini? Unataka nyumba? Unataka vilato? Unataka bikwembe? Unatafuta manguo? Hauna chakula ya kula, hauna nyumba. Batu leo biko banalia, baba, nitapata nyami nyumba ya mortgage wapi?
Baba, siku na mimi ndapata nyumba ya house. Kuko batu biko mu appartement. Baba, siku na mimi ndapata nyumba ya house. Baba, na mie unibariki nyumba ya house. Baba, unibariki na mie mtoto, unibariki na mie bwana, unibariki na mie pesa papa, na mie unibariki hivi Baba. Mbona unabariki wengine? Unatoa machozi juu ya vitu vya ulimwengu, unatoa machozi juu ya vitu vya dunia, unatoa machozi juu ya materiere, unatoa machozi juu ya materiere. Mungu anasema hiyo machozi hayataki kuyaona, hapendi kuona hiyo machozi huku unalilia vitu vya materiere, vitu vyenye vitabakia hapa chini ya jua, vitu vyenye vitaharibika. Mungu kuna machozi anataka ayaone kwako ili akujibu. Huku unalia machozi gani? Oh, Mungu atujibi yake. Tunafanyaka maombi, Mungu atujibi yake. Tunafanyaka maombi, Mungu atujibi yake. Tunafanyaka maombi, Mungu atujibie. Mungu atuone. Tulishachoka na maombi, tuna jene, tunafunga, tunaomba, tunasoma neno la Mungu, lakini Mungu atujibie. Unalia, unalia, Mungu mbona utuone? Nilishalia sana. Mungu anasema machozi benye uko unalomba na ile machozi uko unatoka unatoa, Mungu hata kujibu. Mungu haiko mwa ile business yenye uko unalilia. Bile benye uko unalomba Mungu haiko kwavyo. Ndio maana uko unaviomba miaka 2 hauvipati, miaka 3 hauvipati, miaka 4 hauvipati. Kwa maana alisema mutafute kwanza ufalme wa mbinguni na mengine yatazidishiwa, na mengine batabazidishia watoto ya Mungu, na mengine batabazidishia watoto ya Mungu. Lakini si tunaanza kulilia materiere, tunakatala kulia machozi ya samani mbele ya Mungu, tunakatala kutoa machozi yenye itakuwa na valere mbele ya Mungu. Tunatoa machozi juu ya vitu vya ulimwengu, tunatoa machozi juu ya vitu vya kuharibika, vitu vya ubatili. Ndio maana tuko tunajikuta tunaomba 5 10, miaka 5 tuko tunaomba, miaka 2, miaka 3 uko kumagoti pake nachubuka, lakini haone resulta. Mungu iko anakuangalia, anaona machozi gani yenye na valere. Mungu akubariki sana. Mungu akubariki sana mtoto wa Mungu. Mungu anapenda wakati sikie machozi yenye Mungu anataka. Mungu anataka machozi yenye uko unalia wakati unapiga magoti, wakati unapiga magoti, Mungu anataka aone unapiga magoti uko unalia. Baba, Baba, hii bwizi yenye niko nayo Baba inanishinda. Baba, niko naona nikiona vitu vya watu nasikia roho inanipuse niibe. Niibe Baba. Nikiona bwana wa watu nasikia natamani bwana wa watu. Nikiona ule mwanamke wa watu, ule bibi wa watu akipita, nasikia namtamani papa. Kiu ya pombe inakatala. Baba nisaidie. Baba yangu nisaidie, pombe inanitesa Baba. Nataka niache pombe lakini siweze Baba. Nataka niache usutu asiweze Baba. Nataka niache unafiki Baba siweze. Nataka niache mabwana wa watu Baba siweze. Baba sina wa kunilipia nyumba, njoo na mimi nakamata mabwana wa watu. Baba nipatie bwana yangu Baba, nisaidie niache hii nyumba ya watu. Niko mu nyumba wa watu Baba, huyu bwana sio wangu. Hata kama niko hapa Baba, nipatie na mimi bwana yangu. Huyu bwana sio wangu Baba, sitaki kukukosa. Baba badilisha maisha yangu, badilisha kuangalia kwangu, badilisha mtazamo wangu, badilisha mawazo yangu, badilisha akili yangu Baba. Bangilisha nipita Baba, bumalaya bunanipita Baba, nisame papa. Kiburi papa, sina adabu mbele ya mume wangu, sina adabu mbele ya watoto yangu Baba, ninalewa mpaka ninaanguka na manguo inanivula Baba, nisamee Baba, nihurumie, nisamee papa, niumbie moyo safi Bwana, sitaweza mie peke bila wewe Baba, badilisha maisha yangu, sitaki kurudi tena kwenye nilikuwa Baba. Angalia zambi zangu, angalia maisha yangu, angalia gisi mie niko papa, nataka unionekanie Baba, nionekanie mfalme wa amani, nisamee zambi zangu Bwana, nisamee papa, nilikuwa nafanya hivi papa, natoa kama mimba kila siku Baba, nisamee, sitatoa mimba tena Baba, ninataka kukurudilia Baba, nionekanie, nipe Roho wako Mtakatifu anisaidie, nipe karama ya kuimba, nipe karama Baba ya kusoma neno lako, nipe karama ya kuomba, nipe karama ya kuombea watu wengine, nipe karama Bwana, nipe karama ya kutabiri. Nataka kusema kwa lugha, nataka Roho wako Mtakatifu anijaze Baba, ninataka Roho wako anijaze. Haleluya, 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 watoto ya Mungu, tuende mbele ya Mungu tuki